DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. ICJ yalikataa ombi la Nicaragua kuizuia Ujerumani kuipa silaha Israeli. Urusi imesema imedungua makombora 6 yaliyotolewa na Marekani kwa Ukraine. Takriban watu 143 wamefariki nchini Pakistan kufuatia mvua kubwa. Habari kamili. The Hague. Mahakama ya Haki ya Kimataifa ICJ imelikataa ombi la Nicaragua kuitaka Ujerumani kusitisha mauzo ya silaha kwa Israeli wakati huu kesi ya mauaji ya kimbari dhidi ya ukanda wa Gaza ikiendelea kwenye mahakama hiyo ya juu kabisa ya Umoja wa Mataifa. Kwenye kesi ya msingi, Nicaragua ilikuwa inaituhumu Ujerumani kwa kusaidia na mauaji ya halaiki huko Gaza kwa kuipatia silaha Israeli. Katika ombi lake lililowasilishwa tarehe mosi Machi, Nicaragua ilihoji kwamba kwa kuipatia Israeli msaada wa kisiasa, kifedha na kijeshi na kuondosha ufadhili wake kwa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, Ujerumani inawezesha utendaji wa mauaji ya kimbari na imeshindwa kutimiza wajibu wake wa kuzuia. Hata hivyo, mkuu wa ujumbe wa Ujerumani katika mahakama hiyo aliyataja madai hayo kuwa hayana msingi wowote wa kisheria. Tel Aviv. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba mashambulizi yaliyopangwa katika mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza, Rafah, yataendelea ikiwa makubaliano ya kuachilia mateka hayatafikiwa. Netanyahu amesema hayo leo Jumanne katika mkutano na jamaa wa mateka na wanajeshi wa Israeli ambao walifariki katika vita dhidi ya Hamas na kuapa kuendelea na dhamira yake ya mashambulizi mjini Rafah ili kuondoa ngome zilizosalia za Hamas. Hata hivyo, washirika wa Israeli wameendelea kusisitiza mara kadhaa dhidi ya operesheni hiyo kutokana na wakazi takribani milioni 2.2 wa Gaza waliokimbia mapigano maeneo mengine kujihifadhi katika mji huo wa kusini. Kauli hiyo ya Netanyahu ameitoa ikiwa mazungumzo yasiyo moja kwa moja yakifanyika mjini Cairo juu ya makubaliano mapya ya usitishaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka wa Israeli waliosalia na wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa Israeli. Moscow. Urusi imesema leo kuwa imedungua makombora 6 yaliyotolewa na Marekani yakivurumishwa na Ukraine, huku maafisa katika rasi ya Crimea wakisema makombora mengine yalidunguliwa kwenye rasi ya Bahari Nyeusi. Wizara ya Ulinzi Moscow ilisema kwamba imeharibu makombora 6 katika muda wa saa 24 zilizopita bila kutoa maelezo zaidi, huku maafisa katika eneo la Crimea wakionya kwa raia kutookota aina hiyo ya silaha na badala yake kupiga simu za dharura au polisi. Marekani ilisema ilitoa silaha hizo kwa Ukraine ambayo imekuwa ikiomba silaha zenye nguvu zaidi kwa kipindi cha miezi kadhaa, huku kwenye uwanja wa mapambano ikivizuia vikosi vya Urusi kusonga mbele zaidi. Kwa sasa Ukraini inasubiri kuwasili kwa silaha mpya za Marekani baada ya kuidhinishwa na Rais Joe Biden kufuatia mkwamo wa miezi kadhaa na mabishano katika bunge la Congress. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. London. Waziri wa afya Uingereza amesema kwamba serikali ya nchi hiyo ina mpango wa kuwasafirisha wahamiaji wapatao 6,000 hadi nchini Rwanda kwa mwaka huu baada ya kuchapisha maelezo mapya kuhusu mpango huo wenye utata. Waziri huyo amesema hayo katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Sky News na kuongeza kuwa wahamiaji zaidi ya 2,000 kati ya hao wanaweza kusakwa na kuwekwa kizuizini kabla ya kusafirishwa. Wizara ya mambo ya ndani nchini humo imesema kwamba wahamiaji waliowasili nchini Uingereza Januari 2022 na Juni mwaka uliopita, maombi yao ya uhifadhi hayakubaliki na watasafirishwa hadi Rwanda. Kulingana na takwimu rasmi, zaidi ya watu 57,000 waliwasili kwa boti ndogo baada ya kujaribu kuvuka bahari na kuingia nchini humo katika kipindi cha miezi 18.
Na hatimaye Islamabad. Takriban watu 143 wamefariki nchini Pakistan baada ya kupigwa na radi na matukio mengine yanayohusishwa na dhoruba katika mwezi huu wa Aprili, huku taifa hilo likishuhudia mvua zaidi kuliko kawaida. Pakistan imekumbwa na mafuriko makubwa, maporomoko ya ardhi na hali mbaya ya hewa iliyosababisha nyumba kadhaa za makazi kubomoka, huku katika baadhi ya maeneo kukiwa na uharibifu mkubwa wa mazao. Msemaji wa idara ya hali ya hewa nchini humo amesema taifa hilo limeshuhudia mvua yenye ongezeko la asilimia 164 ikiwa ni juu ya viwango vya kawaida katika mwezi huu wa Aprili. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.